Habari njema, habari njema, habari njema. Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza majina ya watoto waliomaliza elimu ya msingi 2022. Matokeo hayo yametoka sasa hivi. Je, ni jinsi gani unaweza kutafuta jina la mtoto wako? Kwanza, tumia smartphone ama katika kompyuta yako au katika laptop yako, ingia katika sehemu imeandikwa Google Chrome. Ibonyeze. Ukishabonyeza hapo itatokea Google. Andika www.necta.go.tz. Baada ya kubonyeza itafunguka hiyo tovuti ya NECTA. Baada ya kufunguka utaona kitu kimeandikwa news. Ukishuka chini utaona habari nyingi nyingi, ila utaona habari mpya ambayo yenyewe inacheza cheza. Ibonyeze hiyo sehemu ambayo ya matokeo ya darasa la saba PSLE. Ukishabonyeza hapo itafunguka. Utaona mkoa, utaona wilaya na shule. Bonyeza katika mkoa unaotaka, labda mfano tuseme Shinyanga. Unabonyeza Shinyanga. Baada ya kubonyeza Shinyanga itafunguka halmashauri zote za Shinyanga. Ukishafunguka hapo utaona labda Kishapu, halmashauri ya Kishapu. Ukishabonyeza halmashauri ya Kishapu itafunguka shule zote ambazo zilizo katika halmashauri ya Kishapu. Labda utasema Mwakolomwa. Ukibonyeza Mwakolomwa utaona watoto wako wote, wavulana kwa wasichana. Baada ya kubonyeza hapo utaona, utaangalia ufaulu wa shule yako na watoto labda walio wasiobahatika kuendelea na kidato cha kwanza na watoto waliofanya ufaulu ambao mzuri wa kuelekea kidato cha kwanza. Kwa hiyo mimi na watakia pongezi kwa watoto wote ambao watakaoendelea na elimu ya sekondari, na pia siwezi kuwapa pole, pia naambia wengine wakomae, wapambane. Najua maisha ni kupambana. Ni mimi mwalimu wako Mkundi, asanteni kwa kunisikiliza, ila usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Bobbycat TV ili uweze kupata mambo mbalimbali, taarifa mbalimbali, vichekesho mbalimbali vinavyokuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.